Nafikiri umeisikia mizimu imezungumza, lakini mimi nitakuelezea kwa lugha ambayo wao wamezungumzia. Kitu cha kwanza walichokisema, mchezo hautakuwa rahisi, ni mchezo mgumu, lakini hizi timu zimeshindana katika taaluma ya kiuchawi mpaka hivi sasa dakika 90 zinaonyesha karibu na mizimu ilishajua kwamba kuna mgeni leo atatufikia.
Kumbe ulikuwa ushajua eh?
Nilipata taarifa muda mrefu.
Naona harakati za kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga zinaelekea, mchezo ambao unavuta taswira ya soka la Tanzania, mchezo ambao kuna vibweka vingi vinatokea, mambo ya kishirikina yanahusishwa, lakini pia vitu vingi ambavyo vile nje ya soka vinahusishwa. Kila ukiangalia unaona nini?
Kwanza hautakuwa mchezo rahisi. Hii ni mechi ngumu, na siku zote dabi ya Kariakoo huwaga ina mambo mengi. Watu wanacheza uwanjani, lakini pia mpira unachezwa nje ya uwanja. Hii mechi mpaka sasa moja kwa moja tayari timu ishajulikana timu gani ambayo itashinda, lakini
Mpaka sasa hivi timu gani ishajulikana ambayo itashinda?
tunaendelea taratibu. Mimi niseme kitu kimoja. Mpira una matokeo yake, lakini kwa sasa hivi teknolojia ya mpira imebadilika, na sio sasa hivi, toka zamani watu wanaocheza mpira, lakini 90% ya mpira unachezwa nje ya uwanja. Klabu ya Yanga, Simba tayari wameshajua, hata Yanga wenyewe, Simba wenyewe wanajua wanapokwenda uwanjani wanakwenda kukamilisha ratiba. Sasa timu gani ambayo itaibuka na ushindi, sisi wataalamu ndo tunajua hivyo vitu.
Timu gani ambayo itaibuka na ushindi? Nyinyi ndio mnajua.
Naam,
Kwa nini mechi ya Simba na Yanga inahusishwa au zinaelezwa kwamba kuna vitu vya kishirikina sana vinafanyika katika michezo hii?
huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, lakini watu wanazidiana katika ufundi. Hapa nazungumzia sayansi. Kila mmoja amekwenda kuomba dua sehemu yake, kitu ambacho Yanga tayari ameshakwenda, Simba ameshakwenda. Na yote kwa yote, bado niendelee kusema ushindani umekuwa mkali kweli kweli. Timu zina wachezaji wazuri. Ukiangalia timu ya Simba ina performance bora. Ukiangalia katika klabu ya Yanga timu ina performance bora. Mpaka hivi sasa katika hesabu za kawaida Yanga amekamilisha michezo yake, Simba ana kiporo cha mchezo mmoja dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini katika takwimu za moja kwa moja mchuano ni mkali kweli kweli. Nini ufanye ili kwenda kukamilisha ratiba yako na uibuke na ushindi? Kwa sababu hii mechi ndiyo mechi ambayo inakwenda kuamua matokeo. Nieleweki nikisema hii mechi inakwenda kuamua matokeo.
Na ni ubingwa.
Mechi ya Simba na Yanga ndiyo inakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa. Sasa hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza ubingwa. Simba takriban misimu minne amekosa ubingwa. Yanga bado anahitaji aendelee kufanya vizuri ili ajihakikishie nafasi ya kwenda kimataifa. Kwa hiyo mchuano ni mikali, lazima uhakikishe unapita mlango wa uani kwenda kuutafuta ushindi.
Mlango wa uani kwenda kutafuta ushindi. Mlango wa uani upi huo?
Tukizungumzia mlango wa uani, kuna vitu vingi. Kuna watu wanakwenda wanatumia kitabu, lakini kuna watu wanakwenda wanatumia mitishamba, lakini wengine wanakwenda mbali kabisa, wanatumia uchawi ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Na sio ubora wa timu kama ambavyo tunajua ya kwamba labda Simba iko bora au Yanga iko bora. Yaani sio ubora wa timu ndio unaenda kuamua matokeo katika mchezo husika.
Timu inaweza ikawa bora lakini bado ikapoteza kulingana na sayansi ambayo ipo. Unajua uchawi nao ni sayansi, hilo lazima ulijue. Kwa leo hii unaweza ukawa na Simba yako ambayo iko bora lakini ukapata madhaifu kidogo na ukaadhibiwa. Unaweza ukawa na Yanga ambayo iko bora lakini ukapata madhaifu kidogo ukaadhibiwa. Mimi nikwambie tu, mwaka 1940 Yanga na Simba zilikutana. Golikipa wa Yanga alikuwa anauona mpira ni moto. Alikuwa anaona mpira ni nini? Ni moto. Je, moto umetokea wapi? Kile sio kitu cha kawaida.
Ule ni uchawi kweli. Watazamaji wa kawaida wanaona mpira, lakini yeye golikipa analalamika mpira unakuja sio mpira, ni moto. Amedaka mpaka gloves zenyewe zote zimeungua. Mwisho wa siku goli limeingia, watu wanashangilia. Haikuishia hapo. Mwaka 1965 Yanga na Simba zilikutana. Golikipa wa Simba anashangaa, anamuona Bundi anakuja hivi kashika mshale Bundi. Wewe utashangaa Bundi anashikaje mshale? Anampisha Bundi apite, mpira nao unaingia. Watazamaji wa kawaida wao wanaona ni nini? Ni mpira. Kwa hiyo haya mambo yanaongozana na vitu vingi ndani yake. Uchawi unahusika. Na ndiyo maana nikasema mpaka hivi sasa tayari hii mechi imeshachezwa na mshindi ameshajulikana. Binafsi mimi nitafanya utabiri wangu na nitakwambia, na pia nitawaambia Watanzania kupitia kituo chako, watu wataona timu gani ambayo inakwenda kushinda.
Inakwenda kushinda. Bana kidogo kabla hatuingia kwenye utabiri sasa. Tumeshuhudia jana katika mazoezi ya Yanga Princess pale Arusha katika kujiandaa na mechi za Samia Cup. Alikuja Kunguru akaondoka na kifaa cha mazoezi, wanakuambia moja kati ya kifaa cha mazoezi cha timu ya Yanga Princess. Moja kati ya stori ambayo pia imezua mijadala mingi sana mitandaoni. Yaani Kunguru amekuja akachukua, wanakuambia kuna zile bips za kufanya mazoezi zile za wachezaji wa Yanga Princess, akaichukua akaondoka nayo. Bwana, nadhani pia ile ni moja kati ya vitu ambavyo vya kishirikina. Naona mengi yanazungumzwa mitandaoni.
Bado nafikiri bado tuna siku takribani 4 kuelekea mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo bado na tutaona mengi. Hicho kilichotokea tunasema hiyo ni kama salamu, lakini mambo bado. Katika hali ya kawaida kunguru hawezi kuchukua kifaa cha mazoezi na kuondoka nacho. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mbinu ya kichawi ambayo tayari imeshatumika. Mimi nikwambie tu, muda bado, tutaona mengi. Hivi ninavyokuambia usiku wa leo pale uwanjani kuna kitu kikubwa sana kinakwenda kufukiwa.
Uwanjani kwa Mkapa.
Hii leo hivi usiku wa leo huu unaokwambia hilo tukio linakwenda kufanyika.
Sasa ni upande gani ambao unaenda kufanya hicho kitu?
Nitakueleza taratibu. Nitakueleza. Kimsingi watu wanatakiwa wajue mpira ni sayansi ya uchawi. Anaweza akakukosa uwanjani lakini akakumaliza nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Ushindani ili ukamilike lazima upinzani uwe mkubwa. Hivi vilabu viwili vina ushindani mkubwa kweli kweli hivi sasa. Simba au Yanga, kila mmoja anahitaji ushindi. Sasa namna gani unaupata ule ushindi? Hilo tukio la leo linakwenda kufanyika uwanjani kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Kama utakuwa na muda, mimi nitakwambia tu, wewe nenda kuanzia mishale ya saa 5 uwe pale.
Watu wataanza kulinda uwanja mganga.
Ni vitu vya kawaida katika ushindani na sio mara moja. Nakumbuka mimi pale nilishawahi kuona kabisa, nilikaa pembeni, kuna kazi nilitumwa. Bwana, timu siwezi kuitaja, lakini nilitumwa kazi niende nikasaidie. Na niliona ushindani ulikuwa mkali kweli kweli. Alikuja mtu kavaa Kimasai, sijui hata katokea wapi. Niambia, hey, toka hapo, unafanya nini hapo? Mtu kavaa Kimasai na kulikuwa hakuna Mmasai wala wanaolinda pale sio Wamasai. Lakini alikuja pale na akawa anamwaga dawa, amemwaga unga na tukaanza kugombana na kushambuliana kweli kweli. Na ile mechi ilikuja kuwa moja ya mechi ngumu kweli kweli, uwanja kwa Mkapa. Mpaka dakika 90 zinaenda, timu bado haijaibuka na ushindi. Mimi nikafanya mambo yangu kidogo, nikapuliza puliza puliza puliza, chuma ikaitwa kati. Kwa ni vitu ambavyo vipo, uchawi upo.
Uchawi upo. Tuangalie sasa utabiri. Katika utabiri wako tuingie hapo kwanza. Unaona nini kuelekea mchezo huu?
Mimi naomba niite mizimu kidogo, tuzungumze nayo, wao watasema kati ya A au B, kati ya mwenyeji ama Simba mgeni, nani atakwenda kuibuka na ushindi na huo ushindi utakwenda kuwa wa aina gani?
Yaani mwenyeji ambaye ni Young Africans na mgeni Simba. Na ushindi huo ni kwamba huyu mwaribu na ushindi kwa kamzidi kwenye mbinu za kiufundi mwenzie, yani ufundi wa
Ndio maana nikasema nataka tuite mizimu, tuzungumze na mizimu, mizimu itasema.
Naomba ridhaa yako niongee na mizimu.
Sawa.
Chumkleta chichuma chili chumkaji chumke chumke chumkleta. Chikala mi chikaji chilo. Njala kaji china. Aji china la chila. Nafikiri umeisikia mizimu imezungumza, lakini mimi nitakuelezea kwa lugha ambayo wao wamezungumzia. Kitu cha kwanza walichokisema, mchezo hautakuwa rahisi, ni mchezo mgumu, lakini hizi timu zimeshindana katika taaluma ya kiuchawi. Mpaka hivi sasa dakika 90 zinaonyesha timu ya Simba ndio timu ambayo itaibuka na ushindi.
Kwa Simba inakwenda kushinda.
Simba inakwenda kushinda na Simba ndiyo timu ambayo itatoa taji msimu huu. Hilo jambo liko wazi, tumezungumza na mizimu, mizimu imeongea bila matatizo yoyote. Kwa hiyo Yanga wao wanakwenda kukamilisha ratiba kwa sababu mpaka wao wenyewe tayari wameshaelewa na wameshajua. Na nikwambie tu, kabla ya mchezo huu haujafanyika, au pia inawezekana siku ya mchezo kuna mvua ndogo ndogo itakuja na itanyesha. Mvua hiyo inakuja kusafisha mazingira. Kwa hiyo Simba itaibuka na ushindi, na mchezo huo unakadiriwa kuwa na magoli 3 mpaka 2
Kwa hiyo kuanzia magoli 2 mpaka 3.
mpaka 3
Kwa Simba inaweza akashinda 2 au 3.
au 3. Ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kukamilisha ratiba. Yanga msimu huu wamezidiwa kimbinu, na mbinu ambayo naizungumzia hapa ni mbinu ya uchawi.
Simba yuko vizuri kwenye uchawi.
Simba yuko vizuri katika uchawi, na mpaka hivi sasa ninavyokuambia, naona kuna takribani waganga 4 kutoka sehemu tofauti tofauti ambao wapo chini wameungana kulifanikisha hilo jambo. Naona kabisa kuna mtu kutoka Kongo, kuna mtu kutoka Pemba, kuna mtu kutoka Dar es Salaam hii, kuna sehemu kunaitwa Buyuni, na kuna mtu kutoka Mafia. Au watu wameungana kuhakikisha wanalifanya hilo jambo.
Kwa hiyo Yanga wafanyaje ili mradi kutengua hiyo michongo ya Simba?
Mpaka sasa hivi Yanga wameshachelewa.
Wamechelewa.
Yanga wameshachelewa. Wanachotakiwa kufanya ni kwenda kukamilisha ratiba.
Kamisha ratiba. Na Simba wamewatumia njia gani?
Yeah.
Labda kwa wachezaji fulani wamewafunga wa Yanga au vitu gani wamevitumia?
Kwa leo siwezi kueleza sana kiundani, ila baada ya mechi tutakuja, nafikiri tutakutana na tutazungumza. Nitakuelekeza kila kitu, nini ambacho kimefanyika mpaka dakika 90 mtu anakwenda kuumia.
Bwana mganga, shukrani.
Asante.